Wananchi katika kijiji cha Nyichoka, wilaya ya Serengeti mkoani Mara, wanadaiwa kuwaua simba 9 kwa sumu kali, huku mmoja kati yao akikatwa miguu, mkia na kuchunwa ngozi mgongoni. Tukio hilo limefanya simba 19 kuuawa mpaka sasa, ambapo mwaka 2015 simba 7 waliuawa katika maeneo hayo kwa kutegewa nyama ya ng'ombe inayodhaniwa ilikuwa na sumu, na mwaka jana simba watatu waliuawa kwa kupigwa risasi.
Kwenye utalii ambao sisi tunapata fedha za uwindaji wa kitalii zaidi ya milioni 900 bajeti yetu, na tumeshapata katika mwaka huu wa fedha zaidi ya milioni 300 zinatokana na hao wanyama. Sasa mzungu akija akikuta mnyama huyo hayupo, atalipa nini? Sasa watu na akili zao wanashawishiana kwa chuki, wanakwenda kuwapa wanyama sumu ili wafe. Mnyama yule ni gharama kubwa sana, lakini huyo simba uliomuua leo anagharimu zaidi ya dola 10,000. Wanahesabu wakifanya ile economic comparison, unakuta kabisa hakuna uhalali wa kumuua yule simba, labda angekuwa anatishia uhai wa binadamu. Kwa hiyo sisi tunasema bado tunakwenda, tuna safari ndefu ya kupunguza hii migogoro kati ya wanyama na wananchi wa Serengeti.
Migogoro hii inadhibitiwa na inapunguzwa kadri inavyowezekana. Kama ambavyo wengine mnafahamu, hii migogoro, wakati leo tunafanya tukio hili, jana tu imetokea tatizo kubwa. Jana kama ambavyo wengine mmeona, jana simba 9 wameuawa hapo tu jirani hapo. Sasa leo hii hizi gari ni moja ya jukumu kubwa kufanya kazi katika kuhakikisha kwamba migogoro hii kati ya binadamu na wanyama inapunguzwa.